Na mtazamaji, karibu kwa hivi sasa ikiwa ni saa 4 na dakika 28 saa zetu za Afrika Mashariki. Tusidanganyane kwamba kufikia kabla siku ya jana na juzi kwa tushapanga ni nini tutakachokizungumza siku ya Alhamisi. Na katika mazungumzo yetu tulikuwa hatujaweka mahesabu ya wageni walio hapa studioni, lakini kwa aliyojiri hapo jana ikalazimika kila mtu tumtafute usiku wa manane, na nitaomba radhi kwa simu zile za usiku wa manane, lakini busara ya viongozi wetu ilikuwa ni muhimu sana tuweze kuitafuta hapa studioni, ambaye ni mwanachama katika kanisa la Evangelical Alliance of Kenya, Bishop Dr. John Warari, karibu sana studioni. Mwenyekiti Baraza Kuu la Waislamu SUPKEM, ndugu yangu Hassan Ole Naado, karibu sana studioni. Na pia vile mwenyekiti eneo la Nairobi NCCK Reverend Daktari Alphonse Kanga, karibu sana studioni. Mimi nitarudi, nitaanza na Hassan Ole Naado na nina sababu kwa nini nitaanza naye. Mara mwisho tukikaa hapa ulinifahamisha ama ulifahamisha taifa kwamba usingependa majibizano, kikao cha mwisho tukiwa sisi na kwamba usingependa majibizano makali kati ya viongozi wawili, kusema kwamba majibizano hayo yatatupeleka pabaya zaidi. Baada ya ulichokizungumza, yaliyojiri na kilichojiri jana, waliambiaje taifa, Hassan Ole Naado?
Bismillahirrahmanirrahim. Kwanza ni kutuma rambirambi zetu kwa Wakenya wenzetu ambao walipoteza maisha yao jana kwa sababu ya rashfa ama yale ambayo imefanyika jana. Na nafikiri ni jambo ambao kama wananchi wa nchi hii ni tusikubali tuelekee njia ambao tumejikuta tukiwa ndani yake kwa wakati huu. Nafikiri tumekuwa hapo mbeleni na tulisimama kama nchi tukakubaliana kwamba tusirudi tena katika mahali ambapo tulikuwa mwaka wa 2007 2008 baada ya uchaguzi. Na wakati huu nafikiri kupoteza wananchi wa Kenya kwa wakati kama huu si jambo nzuri, hasa ikiwa malengo ni siasa. Tumezungumza sisi viongozi wa dini na kila mmoja ambaye anayependa amani katika nchi hii, tukakubaliana kwamba kuna mbinu mbadala ya kuweza kupigania haki ya Wakenya ama kuzungumza juu ya yale maslahi ya wananchi wa Kenya. Na tukasema kwamba moja yao haiwezi kuwa ni fujo, ama moja yao haiwezi kuwa ni uporaji wa mali ama uharibifu ya mali ya taifa hili. Na nafikiri bado tuko na nafasi ya kuweza kujinusuru kwa sababu ni makosa kwamba tuko na matatizo ambayo inatukumba kama nchi, lakini twafanya zaidi, twachimba shimo zaidi ambao tunaweza kuingia na itakuwa ni vigumu sisi kutoka ndani yake. Manake huwa katika desturi ya mamila za Afrika tunasema kwamba ukichimba shimo usichimbe sana, manake huenda ukaingia mwenyewe. Na manake ukiingia mwenyewe utahitaji mwenye atakusaidia. Na sasa sisi tusiendelee kuchimba shimo. Nafikiri yale ambayo imeshafanyika imefanyika, na ikiwa inawezekana tusimame hapo, tusirudi tena, tusiende zaidi ya lile, na tutafute mbinu mbadala ya kuweza kuzungumzia mambo ya uchumi, yale mambo ambayo wananchi wanafikiri kwamba imewaumiza katika policies ya serikali ya Kenya Kwanza.
Naam, akuja na hoja Alphonse Hassan Ole Naado akisema kwamba tusielekee hapo, tuelekee pabaya zaidi. Tafute njia mbadala. Kuna wakati taifa lilikuwa lina raha sana baada ya Rais Daktari William Samoei Ruto alipoitisha kikao na wanahabari Ikulu. Nakumbuka kuwa ni siku ya Jumapili kama sikosei, na akasema kwamba nimezungumza, tumeona kwamba tuje na kikao, na taifa kidogo likapata mwamko tofauti. Pakawa na mchakato wa kuunda kikosi kutoka pande zote mbili cha mazungumzo. Wengi waliamini kwamba ile ndio njia mwafaka, lakini baadaye njia ile ikapatikana changamoto, mambo yaweza kuendelea. Hili neno kupatikane suluhisho la mwafaka, ikiwa watu waliamini ile njia ndio mwafaka na sasa hivi imetufikisha mahali tumefika, mwafaka tunaweza kupata kupitia njia gani, Alphonse?
Rashid, kwanza niseme vile ndugu yangu amesema, kutoka kwetu kama viongozi wa dini tunatuma risala za rambirambi na maombi kwa familia ambazo zimepoteza wenzao kwa mambo kama haya, na kuomba kwa wale ambao wako hospitali that Mungu awapatie rehema na wapate kupona kwa haraka. Lakini vile umeuliza, ningesema ya kwamba kulikuwa na njia ambayo ilikuwa imeonekana. Tulianza kwa kusema hivi katika nchi yetu, tukasema wapenzi, tuwe na kitu inaitwa dialogue ama kusemesana. Na ile kitu imeleta shida hapa ni kwamba kuna watu wengi wanafikiria ati kusemezana ni handshake. Ile kitu yasema kusalamiana na kusemezana. Rashid, Kusalamiana na kusemezana ni mambo tofauti. Hakuna nchi ambayo imeendelea kutoka kwa vita na msukosuko bila kusemezana. Handshake ni mambo tofauti sana. Kusalamiana ni mambo tofauti. Kusemezana ni jambo kama hili. Ni kama kusema kwamba mimi na wewe tuko katika jumba hili, na hili jumba liko moto, na wewe unasema huko sawa, na mimi nasema niko moto. Kusemezana kusema kwamba sababu wewe uko sawa na mimi nasikia joto, tunataka tufungue mlango. Tukifungua mlango utasikia baridi, na tukifunga mimi nasikia sawa. Tufanyaje? Kile tutasema, tutakubaliana, tutasema ya kwamba tufanye hivi, tufungue mlango hapa, ili hii mlango ikifunguliwa itaingiza joto, ikifungwa inaingiza baridi. Sasa tufungue kidogo ili tuwe na temperatures ama hali ambayo sisi wote tutatoshea. Na sio kusema ya kwamba at lazima tusalamiane, ni kusema ya kwamba sababu unasikia joto na mimi nasikia baridi, na sisi wote joto likiendelea litakuumiza.
Lakini kama nimekusoma, labda pengine kwa mtazamaji anaona kwamba labda pengine hiyo ndio misimamo ambayo kuna baadhi wameona kwamba hawataki kuelekea huko. Kwa sababu fikra zilizopo ni kwamba yanaweza kuwa ni mazungumzo ya kusaidia serikali kuongoza vizuri, ni mazungumzo ya kusaidia serikali kuimarisha uchumi, ni mazungumzo ya serikali kufanya kadha wa kadha, lakini si mazungumzo wanaoleta mazungumzo kwamba nao wanufaike na nyadhifa za uongozi ndani ya serikali iliyopo. Nafikiri hapo ndio ikifika unakuwa na mjadala kwamba mtu anaona kwamba kama mnaelekea huko siku.
Now, hivi tumesema hivi Rashid, kama tunataka kuendelea katika nchi hii itatubidi tuondoe watu, tuangalie mambo. We separate people from issues, ili tuangalie issues, tusiangalie watu. Tukiangalia watu, vile nimesema, kuna watu wanataka kukaa katika joto na wengine wanataka kukaa katika baridi. Let's separate the two. Tutofautishe watu na mambo, tuyaweke kwa meza, alafu tutazame mambo, tuseme mambo ni haya. Sababu Rashid, nilipokuwa hapa lazima nilisema ya kwamba ni vibaya sana uko ndani ya meli na unatoboa meli, maji inaanza kuingia, unaanza kuzama. Saa hizi Rashid, meli inayumbayumba na sisi wote tuko ndani. Kitakuwa hivi, hata we mwenye kukaa pale ndani unaweza fikiria uko na joto, itakuja kukuzama pamoja nawe. So tufanye namna gani? Toa watu, weka mambo, tuzungumuze mambo, tusizungumuze watu na tuzungumuze viti, tuzungumuze tukijua kwamba watu wasipepee wengine akili. Kenya hii ile kinafanyika Rashid, kama ile mambo ilifanyika jana, ukiangalia vizuri kimakini, kuna watu wanapepea wengine akili Kenya hii. Sio ati watu wanajipeleka wenyewe.
Na bila shaka ni masuala mazito, anasema kwamba tuache watu tuangalie mambo, na kikao kilitengezwa cha watu 8 kuzungumzia mambo, ndio maana wale wakaambiwa wachague watu wazungumzie mambo, na pia mambo yakakwama. Bishop Daktari John Warari, tunapoelekea sio pazuri, na tukisema sio pazuri kuna watu wanasema kwamba mnatia hofu, lakini kwa sababu ya historia na matukio yaliyotendeka vile vile tunacheza na jipu na baadaye unalitumbua linakuwa usaha. Tunatakana tufanye kitu gani bila kuangalia huyu ni nani ama tufanye nini kuweza kunusuru taifa letu la Kenya na tuwe tunabakia na kujivunia uhuru tulionao licha ya tofauti zetu tulizonazo?
Asante sana ndugu yangu Rashid. Tena nifuate vile viongozi wenzangu wamesema kwamba jana kulikuwa siku ya huzuni sana, tulipoteza maisha na ni kitu ya kuhuzunisha sana. Kwa hivyo rambi rambi zetu kutoka Evangelical Alliance of Kenya na kutoka kwangu binafsi kwa jamii ya wale ambao wapendwa wao hawatarudi nyumbani tena, na wengine wamelazwa hospitalini, wengine wako nyumbani. Rambi rambi za kwetu. Tumeshika mkondo wa kujimaliza, self destruction. Na tukiendelea hivyo nchi yetu, yale yote ambayo tumesema kwa miaka mingi kwamba sisi tunaongoza kwa eneo hili Afrika Mashariki na katika nyanja mbalimbali, yote itakuwa kwamba tutaipoteza. Kwa hivyo inatubidi tukae chini na tuzungumze. Nyumba kama hili la Citizen, kile ambacho twafanya Ni kuzungumza, na mazungumzo yale ambayo yanatoka kutoka kwa chumba hiki either through radio ama televisheni inakuja kuboresha nchi. Nyumba kama parliament na senate ni nyumba za majadiliano. Yaenda ikawa tuko na utofauti mimi na wewe, lakini tukikaa chini tujadiliane, tunafanya ile tunaita managing our differences. Na lengo ni hili, kwa sababu Mungu hakutuletea usawa kila mtu. We are different. Na kwake Mungu mimi naamini aliona hivyo. Wewe kama ndugu yetu Kanga awe mweusi kabisa na mimi niwe vile niko, there is diversity, and that diversity is part of life. So we have to, I mean, yatubidi tuamke na tujadiliane, tuketi chini tujadiliane. Yaenda
Fursa ya kuketi chini iliwekwa.
ikawekwa na ni sawa. To me in the first place hiyo ilikuwa jambo la kupongezwa sana. Na katika dynamism ama safari ya majadiliano, kuna wakati watu wanatupa mikono, wanatoka katika kikao wakiwa na hasira, lakini hapo ndipo sasa wazee kama hawa wenzangu wanajumuishwa na wanawaendea wale na wanawaambia ni vizuri tuwe na subira, ni vizuri tumsikize mwenzako hata kama mko na mawazo badala. Ni muhimu sana kukaa na kusikiza. Na nchi ya Kenya tumetoka mbali sana, tuko na mambo mengi ambayo tuliyapata kutoka kwa kukaa chini na kuzungumza vile tunazungumza. Na tukifuata mkondo ule niliona jana, ndugu yangu Rashid, na nchi yetu ya Kenya, tutashika momentum ya kwenda jehanamu. Na sisi kama wana dini ama clergy, tumekuja kupuliza ama kupasa sauti na kufanya hivi, kusema Kenya nchi yetu yaenda ikaangamia. Wale watu 9 ambao sasa ni mauti ni watu wengi sana, hata kumpoteza mtu mmoja. Tulipoteza mali, tulipoteza the whole day tukikimbishana up and down. Niseme hivi, jibu ni kukaa chini, and that means hata kama wewe uko na msimamo kali, na kila mtu huwa ako na msimamo wake, yatubidi tujitazame ndani na tuone kwa uzuri wa wengi. For the good of the nation, I must think about the nation, nifikirie juu ya taifa kuliko ubinafsi. And I know there are many of us who feel that they have been, yani wanajisikia kwamba walikosewa. Na we cannot privatize, hatuwezi tukadunisha hiyo. Kila mtu ambaye ako na mambo ambayo anasema kwamba yeye hakufurahi kwa sababu ya hii na ile, tumsikize. Na tukienda kutafuta suluhu iwe win-win, amicable solution.
Naam, na nafikiri kwamba ni mjadala, na ukiangalia katika baadhi ya kauli ambazo zimekuwa zikienea hiyo masuala ya win-win ndio yale ambayo yanazidisha mjadala huu unakuwa moto zaidi. Kuna upande mwingine anasema kwamba tulijua hilo ndio ambao wanatafuta, tulijua, wengine wanasema kwamba hata hiyo win-win hatuitaki. Nikirudi nitaka kumpa nafasi mwenyekiti wa SUPKEM atueleze kuhusiana na hatari za misimamo mikali, kwa sababu nafikiri imefika mahali kila mtu anasema kwamba lazima iwe hivi, mwingine lazima iwe hivi. Je, misimamo mikali hii inatupeleka wapi? Na kama mazungumzo yale ambayo yalikuwa yamepangwa yafanyika ya kufanyika, na hapa Daktari Bishop Warren anasema kwamba anahitaji mazungumzo. Mazungumzo haya yafanywe kati ya nani na nani, na yale ambayo yalianzishwa yaendelee ama kama yaendelei, kwa nini? Mengi ni baada ya muda usio mrefu.